Hello my darlings, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo. And leo kama ambavyo unaona naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuslay au kutokelezea na gauni moja ambalo litakupa magauni matano ndani yake. Kwa hiyo, yeah. First of all, hakikisha kwamba nywele yako iko on point kama ambavyo unaona za kwangu. Una hereni kama hiyo, mimi nitatumia hereni pair moja tu ambayo itamatch na magauni yote. And then mbali na hapo na hii bracelet ambayo iko very simple but iko classy. And then make sure kwamba umetengeneza kucha guys, kucha ni muhimu sana, huwezi ukaslay huku kucha chafu. Style number 1, kama ambavyo unaona gauni kama unavyoona ina mikanda mirefu sana sana. Wakati nanunua hii sikutegemea kama nitakuwa na hizi options zote. So hatua ya kwanza nafunga kama ambavyo unaona hiyo sehemu ya mbele nimeviriga hiyo mikanda sehemu ya mbele, unahakikisha umepata hapo kavi hapo kifuani kama hivyo. Ya, shusha vizuri. Kwenye hii gauni hatutavaa bra guys kwa sababu ya muundo wake. Then huko nyuma naendelea kuviriga hiyo mikanda. Unaviriga tu simple, usikaze sana wala usilegeze sana. So unaweza ukaona hapo naviriga, it's very fine. Yani unafanya huku una enjoy kitu ambacho unakifanya. Yeah. So naviriga namna hiyo mpaka nifike hiyo sehemu. Then naipishanisha kama ambavyo unaona ili tupate kuona mgongo mgongo guys. Yes. Then naileta mikanda yangu huko kwa mbele na iviriga kama ambavyo unaona. Nikifika hapo mbele nimefika imezunguka mpaka sehemu ya mbele, naitanua au naisambaza hiyo mikanda, then nairudisha nyuma. Huko nyuma tena naipishanisha, nairudisha tena mbele. Na nikifika mbele tena kama ambavyo unaona naipishanisha tena nairudisha nyuma mpaka ubaki na vipisi vifupi kama hivyo. Ukishapata hivyo unafunga fundo, then vinavyobaki unachomekea. Kisha unachomekea iko secure kama hivyo. Hili gauni ni material yake ni ya mpira mpira, so unaweza pia ukatafuta kitambaa cha mpira ukashona hii kwa fundi wako. So mwisho wa siku unakuwa na style ya gauni kama hiyo. Hapo unaona kifuani chini ya kifua pamekaa vizuri, pamefit vizuri. Nyuma unaona hiyo criss cross ya mpishano wa hiyo mikanda imekaa vizuri, mgongo unaonekana vizuri kabisa. Na nakuonyesha sasa mpaka chini nilivyo match na hivyo viatu ambavyo viko very simple, ni brown ambayo iko nude. Unaweza ukavalia nguo ya rangi yoyote, nguo ya aina yoyote. Just make sure hujapauka miguu sweethearts, always paka mafuta kwenye miguu yako, kwenye mwili wako. So at the end of the day nakuwa na muonekano kama huo sweethearts. Nani atajua gauni langu lina mikanda ambayo imepitiliza urefu? So unaweza kuona nyuma imekaa namna hiyo, na hii ni unaona ina urefu wa kawaida, unaweza ukavaa ukienda dinner sweetheart, ukapea na hicho kipochi. Hii pochi yangu ina mkanda mrefu but nimetoa ile mikanda mirefu, nimebakiza hivyo kifupi kikiwa cha duara kifupi, iko very classy. So on to the next one. So kwenye hii pia nakuonyesha style nyingine ambayo unaweza ukafunga. Natumia hiyo mikanda kama kawaida, naipeleka nyuma kama hivyo unavyoona. Then baada ya hapo sasa nimeipishanisha ili nipeleka nyuma ili kuweka usawa. Then nimepishanisha mkanda wa kushoto umekuja kulia, wa kulia umekuja kushoto. Kwa hiyo lakini pia nimeisambaza hiyo kitambaa. Then nimeviriga kama hivyo kwenye mkono, natengeneza kama kimkono hivi kifupi lakini. And then huo mkanda wa huko upande wa kulia na urudisha nyuma tena kama hivyo. Kwa nyuma itakaa namna hiyo. Then nikijaribu hapo kufunga naona bado mkanda wangu utakuwa mrefu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitauzungusha tena huo mkanda kwa nyuma tena ili niweze kupata kipisi kifupi. Kwa namna hiyo nafunga fundo, and then there you go, you have your super super duper dress ikiwa na kamkono nyuma kimgongo wazi fulani vya amazing sweetheart. So unaweza kuona yani creativity yako tu ukijituma tu ukawa creative unabuni unapata kitu kimoja amazing. Imagine gauni moja linatoa magauni matano sweetheart. Kaa hapo hapo, linalokuja ni tamu zaidi. So hii unaweza ukavaa ukienda dinner date, ukitoka na marafiki zako, unaweza ukavaa hii gauni. Ya, au umeenda umekuwa mgeni mwalikwa kwenye harusi, unavaa hii gauni guys na unatokelezea. Style namba 3 hiyo hapo kama ambavyo unaona, na hakikisha hiyo mikanda nimeipanga hapo kifuani kwenye nyonyo langu la kushoto na la kulia vizuri, nimeisambaza vizuri kama hivyo. Then nashusha hiyo mikanda kama ambavyo unaona ili nipate kama puto fulani hivi hapo sehemu ya kiunoni. So nalishusha namna hiyo huku naisambaza hicho kitambaa. Then nyuma kama kawaida, mgongo mgongo, mgongo wazi. Of course make sure mgongo wako umekolea vizuri mafuta, uko smooth. Mnapooga guys, sugueni migongo kwa sababu utakuwa unakosa kuvaa nguo kama hizi. So baada hapo nimefunga fundo hapo shingoni kama ambavyo unaona. Nimefunga hilo fundo na mikanda yangu bado ni mirefu. Kwa hiyo ninachokifanya naisokota kama msuko wa njia mbili huo mkanda.
Fundo kumbuka nimefunga mara moja. Kwa hiyo naendelea kusokota mkanda wangu kama ambavyo unaona. Hii gauni iko very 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 yeah. So naisokota hiyo mkanda kama hivyo mpaka nikifika sehemu ya mbele ninauvingirisha kwenda nyuma. Kwa hiyo inatengeneza kama cheni fulani hivi ya msokoto wa njia mbili. Hapo mbele unaweza ukaona imekaa vizuri. Then nitageuka nyuma nikuonyeshe nyuma nimefanyaje. Na hiyo cheni usikabe kabisa shingoni, huo msokoto unailegeza legeza fulani hivi kama hutaki vile. Then huko nyuma nitachukua mkanda mmoja, upande mmoja wa mkanda nitauingiza pale kwenye ule mzungusho wangu wa msokoto, ili moja inakaa kwa chini, moja inakaa kwa juu. Then naanza kusokota tena ili kuisecure iweze, ili isiachie, iweze kukaa vizuri. Then nasokota kama vile nilivyofanya vile mwanzoni, msuko wa njia mbili, na hakikisha naipeleka kwa mbele ili niweze kuisukisha vizuri msuko wa njia mbili. Hata kama hujui kusuka, unaviiga tu, unazipishanisha, unazipishanisha, inatokea huo msuko wa njia mbili. Nikifika mwishoni kama ambavyo unaona, na upande mmoja mrefu kidogo, mmoja mfupi. Kwa hiyo nafunga fundo ili ilingane, na pia ile fundo litaonesha, litaleta kama fashion fulani hivi. Kama nilivyokuambia, hii gauni unaweza ukapeleka kwa fundi. Nunua kitambaa cha mpira kama hivyo, unaenda kwa fundi anakushonea gauni tu la kawaida ambalo lina hiyo mikanda mirefu, na unaweza ukalitumia au kwenye mitumba guys. Ili mimi nimenunua kwenye mtumba. So at the end of the day inakuwa gauni kama hiyo, na huku chini lilikuwa refu, nataka kidogo liwe fupi. Kwa hiyo nakunja hiyo material, yani inakunjika kiurahisi kwa sababu kitambaa chake ni cha mpira. Naikunja namna hiyo, then nakunja alafu naishusha chini, nakunja juu, naivuta juu, naikunja kwa ndani, naishusha chini. Kwa hiyo natengeneza kwanza shape fulani hivi amazing hapa kifuani, I mean kiunoni. And then pia nafanya gauni langu linakuwa fupi na linakuwa na design nyingine ya tofauti. Mgongoni kama unavyoona huo msokoto ulivyokaa umeshuka. Yaani mtu anaweza kusema wow. Hii nguo unaweza kuvaa kwenye red carpet, umekuwa mgeni mwalikwa kwenye harusi, unaenda dinner date na baby wako. Guys, pendezeni. Very simple, hauhitaji kuvunja kibubu chako kupendeza. Unaweza ukapea na pochi yoyote, either ya silver au nyeusi ukipata, au yoyote ambao unaweza ukapata, sweethearts. So namna hiyo, hii gauni mimi nimenunua mtumbani. So style yetu ndo hivyo. Hii ni style yetu namba 3. Unaweza kuona gauni ni fupi, nimepea na viatu vile vile na hiyo pochi ambayo unaiona hapo ambayo haina mkanda, sweetheart, na bracelet yangu mkononi, na nimevaa tu hereni ndefu za kawaida. Sina cheni kwa sababu gauni halihitaji cheni, tayari ina makorokocho mengi. So unaweza kuona namna hiyo. Style namba 4 ndo hiyo hapo. Hii hapa sasa, unfortunately nilirekodi kipisi chake kikapotea, kikajifuta kwa njia ya miujiza, but nimeweza pia kutengeneza hii, naweza kufanya video yake huko mbeleni ikiwa peke yake hopefully. But hii pia nimetengeneza ya mikono mirefu, nimetumia gauni lile lile, mikanda nimeivigia tu mikononi kama ambavyo unaona imekaa kama gauni ya mikono mirefu. Yani nimesikitika kwa kweli, lakini sina jinsi, imebidi tu hii video iwe uploaded. So hapo nimepea na hiyo pochi nyeusi na viatu vyangu vile vile, na gauni ni fupi, unaweza kuona lina mikono mirefu. Lakini gauni letu moja kama nilivyokuambia, tumetengeneza magauni matano. Hii gauni guys, nikiwatajia bei, nimenunua 3000 mtumbani, hii hapa Mwenge. So style yetu namba 5 ndio hii hapa, style yetu namba 5. Hii hapa nimechukua tu mikanda nimeileta upande mmoja, unaweza kuleta upande wa kushoto au upande wa kulia, vyovyote ambavyo unataka. Then ile mikanda nimeiviriga tena kuja mbele, kama kurudi nyuma na kuja mbele, then naiviriga mara pili, inatengeneza kama pull neck fulani hivi kama ambavyo unaona. Then kipisi kinachobaki na kitupia tu hapo kama kimtandio. So unaweza kuona hii na high neck, gauni imepata la high neck. Ukiangalia nyuma lina mgongo wazi. Hii unaweza ukavaa kama mgeni mwalikwa kwenye harusi, na urefu wake unaweza ukaona hivyo. Nimepea na hiyo pochi ndogo ndogo. Unaenda kwenye harusi guys, huna haja ya kuvunja kibubu, huna haja ya kwenda kusema kwamba oh, sina hela ya kununua nguo, sina hela. Jamani, unaweza ukapendeza on budget. So that's it kwa hii video. Thank you so much and bye.